Yanga kutoka Dar es Salaam wakiwakaribisha Mashujaa FC kutoka Kigoma. Ni wakati huu ambao mwamuzi Katanga anashika ule mpira akiziongoza timu zote mbili kuingia uwanjani. Wachezaji wa Mashujaa kama anavyoonekana akiwa na nguo zao nyeupe juu mpaka chini. Tabora Hussein Katanga ndiye ambaye atasimama katikati kusimamia sheria 17. Kikosi hiki hapa cha wananchi 4-2-3-1. Max Nzengeli akisimama nyuma ya Prince Dube. Haiki hapa kikosi cha Mashujaa. Jafari Kibaya akiongoza safu ya kushambulia. Pedro Goncalves kocha wa kikosi cha Yanga. Salum Mayanga kocha wa zamani wa Tanzania Prisons. Katanga Hussein tayari amekwisha anzisha mpira ambao umeanzishwa katikati na wananchi wenyeji wa mchezo huu. Yanga dhidi ya Mashujaa, dakika 45 za kwanza. Mpira upo chini kabisa kwa Msheri. Pacome Zouzoua ameondosha mpira tena kwa Prince Dube. Analala na kutoa mpira nje. Abdul Nasir jaza ule mpira ndani, anagusa kwa kichwa kwenye nafasi. Oh! Akaunti ya mabao inafunguliwa dakika ya 7 na Big Man anakwenda kuwapa shangwe wananchi ndani ya dakika 15 za kwanza. Wananchi wanaitumia vyema nafasi hiyo. Zungushwa kona ile, kichwa mpalazo kile kimeachwa na Dickson Job, ana dive Mohamed Damaro kuweka mpira kwenye net. Kwa mguu wa kushoto amenyanyua ile pasi kumtafuta Jafari Kibaya, amesukuma Jafari, ni foul. Amesukuma Jafari Kibaya, amemsukuma nahodha kikosi cha wananchi Max Nzengeli. Umeruka ule mpira kwa Duke Abuya. Duke Abuya! Duke Abuya Oga. Sijui kama ana ugomvi na Eric Jehola, sijui ana nini ambacho alitaka kukifanya. Ameua kwa shuti kali mno Duke Abuya. Tazama dameran ya Prince Dube. Duke Abuya kwa mguu wa kulia inapigwa boom shakalaka, mpira ambao unakwenda kuokoa kuandika bao la pili kwa wananchi. Shangwe la wananchi lipo katika kilele cha ubora wao. Pasi ya kisigino kwa Allan Okello, the boy from Bar, kwenda kwa Pacome Zouzoua, inashindikana kupitisha ule mpira unachukuliwa na Yusuf Dunia. Anaingia Max Nzengeli, ananyanyua ule mpira kwenye nafasi Kibwana Shomari. Pacome Zouzoua! Pacome Zouzoua Pedo, bao la tatu. Mpira unaweza kupokelewa namna ile na ukapigwa kwa uharaka. Max Nzengeli, kazi nzuri. Kibwana kaseti ule mpira akauseti tena ukapigwa na Pacome Zouzoua Pedo. Yanga wanajilia pweza gizani, hana miba. Bao la tatu. Allan Okello anahesabu moja, picha pasi ile kwenye njia Kibwana Shomari anaingiza pasi kile, anakamata ule mpira Jehola. Okello, Prince Dube amenyanyua Dube kwenye nafasi, Maxi anaambiwa ni offside. Alikuwa ameotea Max Nzengeli. Ni filimbi ya kukamilisha dakika 45 za kwanza, imara zaidi kuweza kurejesha kile ambacho wametanguliwa. Kipindi cha pili tayari kimekwisha anza. Okello tamaliza mpira kwa Shadrack Boka, anajaza cross ndani. Prince Dube anakamata Eric Johola alikwenda, imeacha pasi ya kisigino, amepita nayo Maxi Nzengeli. Zouzoua imetolewa nje, Kibwana Shomari mbali kabisa, ule mpira umekwenda. Tumia mguu wa kushoto, ilikuwa ni pasi ile ambayo iliachwa ikatengenezwa, Bwana kwenda kukandika mpira ambao umetoka nje. Anapewa Okello kwenda kujaribu yeye mwenyewe Allan Okello, mpira ambao umekwenda nje, aliweka kisha akatengewa njiani na DEPU. Michuano ya Mapinduzi pasina kuruhusu bao. Abu Sheri Johola abatiza mpira na kwenda kuweka kwa kichwa kile, unakwenda nje. Muda anavusha mpira mrefu ule, imefika mpira kwa Duke Abuya, bado faida ipo kwa Yanga. Prince Dube, Prince Dube anaandika bao lake la tatu msimu huu, macha nne kwa Yanga. Ametafuta mno na sasa ameipata. Ilipigwa pasi ndefu ile kutoka chini kabisa, Duke Abuya Oga akausafirisha mpira ambao Mudathir Yahya aliusukuma kwenye njia na Prince Dube kwa mguu wake wa kushoto anamwacha Johola akigaagaa tu. Yanga 4. Jaribu kuingia Ngushi, lakini Bakari Nondo kuweza kugeuka vyema kabisa, anaanzisha ule mpira. Anyuliwa mpira kwenye nafasi sasa, anaondoka Aurelio DEPU. Aurelio anaitoa kwa nje, Mudathir anayeomba anapewa. Mashabiki wameimba bado moja na moja limepatikana sasa. Pasi ile kutoka chini kabisa, ameibia pembeni Aurelio DEPU akaitoa kwa Mudathir Yahya ambaye anakwenda kupress ule mpira. Bao la tano. Anaondoka Dube, Prince Dube anamtengea Aurelio DEPU. Aurelio off target. Ananyuliwa tena pasi kwenye njia ya Mohamed Hussein Zimbwe. Ondosho ule. Alikwenda Mohamed Salum Jecha kwenda kucheza ule mpira usiingie ndani. Okello, Mudathir Yahya amecheza foul. Abdul Nasir Mohamed, pasi ambayo ilikatwa na Mudathir Yahya, kaenda kumsukuma Aurelio. Amesimama nyuma mpira Allan Okello, lakini pia yupo Mudathir Yahya. Allan Okello ameucheza mpira bana kwenda kuweka kwenye kamba. Aurelio DEPU, karibu sana katika ligi kuu ya NBC. Karibu sana. Anatuandikia bao la sita. Eric Johola ameifanya kazi yake ya kwanza.
Ambao ulipigwa ule na Okelo. Ukimtazama Aurelio alikuwa onside wakati mpira unatoka kwa Okelo. Second ball anakwenda kuimalizia. Yanga kurusha. Hussein Katanga anamaliza mchezo ikiwa ni mabao 6 yameingia kwenye nyavu za Mashujaa. Takwimu za mchezo kama zinavyoonekana, on target 9, lakini 6 zimeingia, moja tu ya Mashujaa. Possession 66 kwa 34. Kwa muda wote wa mchezo ulikuwa nami Ayubu Hinjo, mpaka wakati mwingine.